Nyumba moja imeteketezwa kwa moto kwa kinachodaiwa kuwa ni sababu ya wivu wa mapenzi. Tukio hilo limetokea majira ya saa 4 za usiku kwenye nyumba ya ndugu Hassan Ali Salum mwenye wake wawili wanaoishi nyumba tofauti, ambapo nyumba iliyoteketea ni nyumba anayoishi mke mdogo. Akieleza juu ya tukio hilo, mume huyo amedai kuwa nyumba hiyo imeteketezwa na moto na mke mdogo baada ya kutofautiana kwa wanandoa hao.
Watu wote walikuwa ndani wamewahi kutoka, lakini moto ilionekana ni mwingi zaidi kipande hichi cha hapa. Muda si mrefu moto ukasambaa nyumba nzima na kuathiri kama hivyo ambavyo umeathiri. Ni hasara kubwa kwa kweli. Chanzo, mashuhuda wanasema waliona moto hapo kwenye tukio, lakini watu wamo ndani. Baadaye tena watu wakatoka kukaa pembeni, lakini inasemekana moto huo ni wa kutengeneza. Ni moto wa kutengeneza, wa kuchoma maksudi. Mama mwenye nyumba hii alitoka hapa akaenda kule, akafanya rabsha rabsha, vurugu, mawe, akamwaga mafuta taa pale kwa minajili ya kutaka kuchoma moto, lakini akawahi kuondoka. Cha kutoka pale sisi twende kwa sheha kuripoti lile tukio lenyewe, kwa sababu si la kawaida. Njiani tena ndo tukapigiwa simu kwamba huku kunaripuka kubwa. Wanandoa kuishi kwa kuvumiliana, kustahamiliana, lakini ngoma ikishakuwa ngumu, kila mmoja arudi na kwawe, siwe hivi. Wewe bwana, mmeshindwa, mmeshindwana, kila mtu na kwawe, huyu ataolewa, wewe utaoa, finito. Kuliko design hii sasa. Sasa matokeo yake yeye vitu vyake vyote vimo ndani, katoka yeye na nguo ya mwilini tu. Si hasara hiyo? Binadamu unatakiwa ufikirie mara 10, uamue mara moja. Ya milioni 95.
Inspekta Abbas Makame Shamsu wa kikosi cha zimamoto na uokozi amesema wamefika eneo la tukio na kufanikiwa kudhibiti moto huo na kuokoa baadhi ya mali zilizomo ndani ya nyumba hiyo, huku akiwataka wananchi kutoa taarifa kwa haraka pindi atakapotokea majanga ya moto.
Tumefaiti vizuri na vya kuokoa kwa kiasi tumepata kuokoa viwili vitatu, lakini ukweli nyumba nzima yote imeteketea. Linapotokezea janga la moto kama hili, kitu cha awali ina maana kupiga 114 kituo cha zimamoto mjini. Baadaye tena sisi tutatoka moja kwa moja kuja kwenye tukio.
Naye sheha wa shehia ya Kisauni ndugu Suleiman Othman amewataka wananchi wa eneo hilo kutoa ushirikiano kwa kikosi cha zimamoto wakati anapotokea majanga kama hayo.
Shehe yangu mnamo saa 4 nimepata taarifa kuna nyumba inaungua moto, na nyumba namjua mwenyewe ni ndugu Hassan, na nilithubutu baada ya kupata taarifa kuwapigia faya ili waje kutusaidia kunako hali halisi ilivyo. Lakini kwa bahati tu na tulikamata simu napata taarifa kwa magari ya faya yanafika kunako eneo la tukio. Kweli tumefika watu aina mbalimbali, watu wengi kutoa misaada katika tukio hilo, na tunashukuru ndugu zetu wa faya wamejitahidi kadri ya uwezo wao na kuweza kuizima nyumba hii. Kwanza naishukuru jamii ya shehia kutokana na iliyojitokeza ndani ya tukio hili, na tuendelee kunakotokezea matatizo kama haya kwa wenzetu kusaidiana kama hivi tulivyofanya leo. Lakini mimi natoa nasaha kwa jamii, kama kuna tatizo au kama kuna mtu amekarana na ndugu Hassan mpaka kufanya, kwa sababu hatujajua chanzo cha moto huu ni kitu gani. Kwa hiyo naita jamii tusiwe na mambo ya design, mambo tofauti tofauti. Hatuwaoni, hatuwajui wapi wapo kuna tukio hili. Tukio ni kubwa kama tunavyoiona, nyumba yote imeathirika. Lakini natoa wito kwa jamii tuendelee kushirikiana Kwa majanga kama haya.
Nikiripoti kutoka Zimamoto, Lafhat Mohamed.